تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا هو المعلم صلوا وسلموا على محمد.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الألوهية والعبودية. يقف الإنسان على بابه ويلوذ برحابه، وإذا نظر حواليه وجد نفسه مجردا عن كل أسباب الخلاص والنصر. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ونهى الظلمة، وجاهد في سبيله حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. كتاب الله وسنته. يقول سبحانه وتعالى: يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقول أيضا: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. ويقول أيضا: يسألونك عن الساعة، يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. ويقول أيضا: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. ثم أما بعد, ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi cha umma huu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wiki iliyopita kwa kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha, tulizungumzia hadithi ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu ambayo bainama nahnu julusan inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kaelezea ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyab, alitokea mbele ya masahaba mtu mwenye mavazi meupe sana, shadidu sawadi sha'r, mtu ambaye ana nywele nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, Huyo mtu ilikuwa haionekani kwake yeye athari ya aina yoyote ya safari, kwa maana kwa jangwani vumbi lazima uoge vumbi, lakini muonekano wa mtu aliyekuja hakuwa na athari yoyote ya kisafari. Wala yaarifuhu minna ahad, wala hakuna yeyote miongoni mwa wale ambao waliokaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfahamu huyu mtu aliyekuja. Baada ya kuja, asnada rukbataihi ila rukbataihi, aliegemeza magoti yake kwenye magoti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi, na akaweka viganja vyake viwili vya mikono ala fakhadhaihi, juu ya mapaja yake. Thumma qala, kisha akasema, ya Muhammad, e Muhammad, akhbirni an alislam, nifahamishe Uislamu ndio nini. Mtume akamwambia, faqal alislam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammadi ni mtume wake, wa iqami sala wa itai zaka, na kusimamisha sala na kutoa zaka, wa saumu Ramadhani wa hajjul bait. Kisha yule mtu akasema sadaqta. Sayyidina Umar akasema faajibna lahu, tukashangazwa na huyu mtu. Yasaluhu, yeye ndiye ambaye anauliza, wa yusaddiquhu, lakini kisha pia baada ya hapo anamsadikisha kile ambacho mtume alichokisema. Thumma qala, kisha yule mtu akasema tena, ya Muhammad akhbirni anil iman, ewe Muhammad niambie, nifunze juu ya imani. Mtume akasema al-iman, imani an tu'mina billahi, kumwamini Allah, wa malaikatihi, malaika zake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadari khairihi wa sharrihi, na pia kuamini qadari ya Allah, mipango ya Allah, khairi zake na shari zake. Zote hizi ni mipango yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema vile vile sadaqta. Baada hapo akamuuliza fa akhbirni anil islam, ni anil ihsan, nifahamishe, nifunze kuhusiana na ihsani. Mtume akasema al-ihsan, ihsani ni an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takun tarahu, na kama wafahamu na hakika kwamba wewe umuone Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lamu annahu yarak, basi tambua kwamba Allah anakuona. Kisha baada ya hapo swali lilofuatia, hapa ndipo tulipoishia wiki iliyopita kwenye maelezo, tuliishia hapo. Palipobaki sio pakubwa sana, japo pana maelezo yake pia vile vile. Baada ya hapo muulizaji akamuuliza, ya Muhammad akhbirni ani saa, akhbirni ani saa, e Muhammad nifahamishe kuhusu kiyama, au nifundishe kuhusu kiyama. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il. Mtume akasema hakuwa muulizwaji, mal mas'ulu anha, hakuwa mwenye kuulizwa hilo swali la kiyama, bi'alami, kuwa ni mjuzi zaidi, min as-sa'il, kuliko muulizaji. Mtume alikuwa anamaanisha kuwa aliyeuliza anafahamu zaidi kiyama ni lini kuliko yeye, kwa sababu sehemu ya kwanza kutambua kama mtume alivyojibu vile haina maana, inawezekana kuwa anafahamu au hafahamu, lakini katika masala ya kujua kiyama ni lini, huenda muulizaji anajua zaidi. Kwa nini nasema hivi? Tuchukue hadithi kuanzia mwanzo, akhbirni anil islam, akaambiwa nini maana ya Uislamu. Mwisho, baada ya jibu la mwisho kuambiwa akasemaje? Sadaqta, umesema kweli. Maana yake alichokiuliza anafanyaje? Alichokiuliza maana yake anafanyaje? Anakifahamu, anakijua. Na ndio maana akasema nini? Sadaqta. Masahaba wakashangaa, kwa sababu kama unajua kwa nini umeuliza? Kwa nini uuliza kama unajua? Na ndio maana Mtume alipoulizwa akhbirni ani saa, sababu kaulizwa Uislamu kajibu, imani amejibu, ihsani ametoa jibu. Alipoulizwa kuhusiana na kiyama akasema mal mas'ulu anha, hakuwa muulizwaji wa swali hili Kuwa ni mjuzi zaidi minasaili kuliko muulizaji. Katika hii sehemu, kabla kuzungumzia kiyama, jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajifunza pia vile vile, sio lazima kila swali ulijibu, sio kila swali lazima ufanyaje ulijibu. Inawezekana swali jibu lake unalifahamu ukalijibu, lakini ikiwa jibu linakutatiza sio lazima. Lazima vile vile na wewe uchukue muda wa kulifuatilia na kulifanyia kazi ili uje utoe jibu sahihi, kwa sababu hata Imam Malik vile vile anasema ukiulizwa swali ukasema mimi sijui, fakad afta. Ukaulizwa swali na unajua kabisa katika taaluma yangu, ufuatiliaji wangu, jibu lake sijui kwa hivi sasa, ukasema sijui, haina maana kwamba wewe ni mjinga, haina maana kwamba haujasoma, utabaki kuwa umesoma vile vile, isipokuwa hii masala ulioulizwa haipo katika kumbukumbu zako na uelewa wako. Maana yake sio lazima kila swali ulijibu hata kama hulijui. Mwisho wake badala kuwanyosha watu katika haki, ukawapoteza watu katika haki, ukawapoteza watu kwa jibu lako ambalo sio sahihi, kwa maana hutaki kuonekana kwamba wewe hufahamu, hujui jibu lake. Lakini sheria kwa Mtume tunajifunza kutoka kwa sallam kwamba sio lazima kila swali ulijibu. Ikiwa haulifahamu, basi waachie wale ambao wanajua tafsiri ya jibu sahihi ya hili swala, waachie wao walijibu. Ukisema wewe kwamba haujui, haina maana kwamba elimu yako uliyojifunza, jamia yako, masta yako, doktora yako uliokuwa nayo kwamba itakufanyaje imetoka thamani yake. Hapana, utabaki kuwa ni wewe mwenye elimu yako ile ile, ijapo hii masala kwako wewe imekutoka, haukuwa na taaluma nayo. Maana yake anakwambia kajifunze tena upya, nenda kaongeze elimu, katafute majibu yake sahihi kupitia Qur'ani au Sunna na vinginevyo au na hadithi nyinginezo. Asaa, kiyama. Mtume akasema hakuwa muulizwaji wa swali anajua zaidi kuliko aliyeuliza. Lakini hata Jibril naye vile vile hakutaka kulizungumzia kwamba anafahamu au analijua, kwa sababu ilmu ya kiyama anaifahamu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hakuna yeyote anayefahamu, sio malaikatul muqarraba, sio malaika walioko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Jibril na wezie, wala nabii, wala sio mtume anayefahamu lini kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yasaluka an-nasu 'ani saa, anamwambia Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, anamwambia mtume yasaluka an-nasu 'ani saa, wanakuuliza watu kuhusiana na kiyama. Qul, sema ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innama ilmuha 'inda Allah, hakika ujuzi wa kiyama ni lini upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yudrik, na jambo gani linalokufahamisha wewe, la'alla as-sa'ata takunu qariba, huenda kiyama kikawa kipo karibu kuliko wewe unavyodhania. Na hadithi nyingi zinaelezea. Mtume anasema katika hadithi moja, idha usida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiru as-sa'a, idha usida al-amr ila ghairi ahliha fantadhiru as-sa'a, likiegemezwa jambo ila ghairi ahliha, wasio watu wa jambo hilo, yani mkiwakabidhi majukumu watu ambao majukumu hayo hayawezi, fantadhiru saa, subirini kiyama. Pia sehemu nyingine, mkikabidhi amana kwa asiyekuwa mwaminifu, fantadhiru saa, yani maana yake subirini kiyama, na kiyama kipo karibu. Mtume anasema katika hadithi nyingine, ana wasaatu kahataini, akaashiria kwa vidole vyake viwili, asababu alwusta, ana wasaatu kahataini, mimi kutumwa kwangu mimi kuwa ni mtume, wasaa na kufika kiyama kahataini, kama vile ukubwa wa masafa haya mawili. Ikiwa kwamba masafa ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaashiria ndiyo yeye na ukaribu wa kiyama, miaka mingapi imepita mpaka hivi sasa hakuna hikawa hilo kiyama, hakijatokea kitu zaidi ya miaka 1445.
Kwa maana miaka 1445 bado kile ambacho Mtume alichoashiria kwamba ni hapa na hapa, umbali huu haujatoa natija yake sahihi kwamba bwana kweli kiama kimefika. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba kitendo cha yeye kuwa ni mtume wa mwisho, maana yake kiyama kipo karibu kwa namna yote. Innahum yarawnahu baida, hakika wao hao wenye kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, hao makafiri, yarawnahu, wanaona kiyama baidan, kiko mbali katika mawazo, katika kila jambo. Wanarahu qariba, na sisi tunakiona kipo karibu zaidi. Wanarahu qariba, na sisi tunakiona kuwa kipo karibu. Katika sehemu nyingine pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika khususiyatul ilm, ilmu al-ghaib, kwa sababu kiyama ni miongoni mwa vitu ambavyo ni ghaib. Yaumul akhir, siku ya mwisho ni ghaib. Kiyama chenyewe ni ghaib. Allah anatuambia yaumuddin, yaumul hisabu, hii ipo, siku ipo, lakini kulluha ghaibun. Sisi kinachohitajika sisi Waislamu, sisi waumini tuamini kwamba hiki ambacho kiko ghaibu kipo, na kama hakipo hivi karibuni, basi wa kullu atin qarib, wa kullu atin qarib, na kila ambacho chenye kuja basi ujue kipo karibu. Maadamu tunakisema kwamba kiyama, basi tujue kwamba kiyama hiko kipo karibu, wala hakiko mbali na sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha indahu ilmu saa. Jambo la kwanza, yani Mtume katika hadithi anasema mambo matano katika hii jambo, katika khususia ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ahadun ya'lamu illa Allah. Mambo matano ambayo hakuna yeyote anayefahamu, sio malaika, sio mtume, sio jini, sio nani, sio mganga wa kienyeji, wala sio mchawi wa aina gani anayefahamu. Hakuna anayejua ghaibu, hakuna anayejua mambo leo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kwanza katika aya kuja, inna Allaha indahu ilmu saa. Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye ndiyo kuna ujuzi wote wa kiyama. Jambo la kwanza. La pili, wayunazzilu lghaitha, na Allah pia utambuzi wapi shuke mvua, wapi shuke balaa. Mvua hiyo hiyo lakini balaa, wapi shuke na magari na nyota ile kutana na mvua, ipo katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haina maana kwamba watafiti wa jiografia kwa maana wanasema kwamba sayansi haipo, havipimi sayansi, tabaki kuwepo pale pale, sayansi tabaki kwenye jambo lake vile vile. Kwani mara ngapi tunajionea sisi wenyewe kwa maana ikaonekana mji wote Kigamboni umegubikwa na wingu kubwa, kisha mvua ikaenda ikanyesha Kariakoo na Posta yake, huku basi nyeshe mvua. Tuna mawingu lakini mvua ifanyaje? Hainyeshi. Kariakoo hawana mawingu, jua kali. Ghafla upepo unakuja unahamisha mawingu yote kutoka Kigamboni yanaenda wapi? Katikati ya mji, mvua inaisha wapi? Mjini. Nani alikuwa anajua kwamba mvua hii itaenda kunyesha wapi? Kariakoo na Posta yake? Hakuna. Nani anayefahamu? Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla watu katika miezi ya nyuma, mwezi ulioisha 12 huu, vyombo vya habari vilizungumza kwamba itanyesha mvua kubwa, itakuja El Nino na vitu gani, vilielezwa maelezo mengi. Lakini baada ya hapo wiki tatu mbili mvua imenyesha. Tunapozungumza hivi, wiki nzima iliyoisha hii, kuna mtu anaweza kukaa ndani kwake bila feni kuzunguka. Ni jua la aina yake, ni jua ya aina yake. Kwa nini? Mipango yote hii haipo katika tambuzi zetu, katika ufahamu wetu. Anayejua zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala, ijapo sayansi haipingi kwamba inatokana maji, jua likipiga mvuke unapanda, hakuna kinachokatalia, ni kwa hivyo hivyo, kwa sababu utafika jangwani, nchi zenye majangwa hakuna miti, lakini mvua inanyesha. Haya, ikiwa ni sababu kwamba sababu kubwa, tukisema kwamba sababu kubwa mvua kunyesha ni sehemu kuwa na miti, kuwa na vyanzo vya maji ambapo vyanzo hivi jua likipiga unyevu unapatikana, inatengeneza mawingu, kisha mvua baadaye inafanyaje? Inanyesha. Jangwa ambalo halina mti, kisha mvua ikanyesha, mvua yake imetokea wapi? Mvua imetokea wapi? Kwa sababu kwa nini? Sababu ya kunyesha mvua nini?
Imefanyaje? Imenyesha. Kwa nini imenyesha? Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anayehamisha mvua sehemu moja, kisha baada hapo anakunyesha katika nini? Baldatan maita, anaenda kunyesha katika mji ambao ufanyaje? Uliokufa. Haina maana kwamba watu wake wamekufa, hapana. Mji kame, hauna mvua, shida. Lakini Allah anakunyesha mvua katika sehemu ile, kisha baada hapo nini? Anaotesha ndani yake mimea mbalimbali. Mipango yote iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham. Na Allah pia yeye ndiye anayefahamu jinsia gani ambazo zipo katika matumbo ya kina mama. Yeye peke yake. Taaluma tuliyokuwa nayo haipimwi, lakini yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu nani aliyoko katika tumbo la huyu mama toka yupo katika mmeng'enyo wa kwanza kabisa, kutoka katika nutfa. Sayansi ya hivi sasa imekuja kutuambia, inatueleza biology na mengineyo, marahili za uzazi, lakini maelezo ya namna gani mtoto anapotengenezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anataka kuyaelezea miaka 1400 iliyotangulia. Hakika ndani ya wiki moja nutfa, alaqa, kila baada ya wiki anafanyaje? Kiumbe kinafanyaje? Kinabadilishwa. Maana yake ni nini? Mtume akatupa maelezo, lakini pia hajatuambia anakuja mtu jinsia gani, akatupa namna mfumo utakapokuwa, lakini anayekuja ni nani hakuna anayefahamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamu toka siku ambayo ile mbegu imeingia kwenye yai, anafahamu anayekuja ni nani, matengenezo yake mpaka anakuja kuzaliwa. Kwa sababu gani? Ni katika hususia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna mwingine. Lakini maswali yote haya nani alikuwa akiuliza kuhusiana na mambo ya ghaibu? Yote haya yalipatikana katika mji wa Makka, sehemu ambayo Mtume ndipo alipoanza dawa kwamba kuwaambia, na Qur'ani ya Makka nzima inaelezea kuhusiana kuthibitisha hisabu itakuwepo, kiyama kipo, watu mtakusanywa, mtahesabiwa. Kwa nini? Watu wake walikuwa hawaamini kwamba kuna maisha baada ya kufa. Ilikuwa sehemu ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwathibitishia kwamba vyovyote utakavyokuwa ukiondoka hapa duniani, basi lazima utafanyaje? Utakuja kutokea kwa mara nyingine tena, utafufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuja kuhesabiwa kwa ya mambo ambayo wewe mwenyewe umefanyaje, ambayo uliyafanya hapa duniani. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada. Jambo la nne, nafsi ya binadamu haifahamu madha taksibu ghada, kesho nitapata nini? Kesho nitaamka, sitoamka, nitakula wapi, nitakula nini? Vyote hivyo viko katika hususi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anachotaka kwa mwanadamu ni kumwachia mambo yake yeye mwenyewe, Allah ayaamue anavyotaka. Na ndio maana katika sababu riziki, katika sehemu ya kutafuta riziki, Mtume anatuambia wazi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, lau mtamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumtegemea, la razaqakum, Allah yeye atakupa riziki, atakupeni kula kunywa, kama yarzuqu at-tayr, kama vile ambapo ndege anapopata riziki yake. Taghdu khimasa, anatoka asubuhi ya mapema akiwa tumbo lake liko nyeupe, hana chochote tumboni. Wataudu bitana, na huyu ndege jioni ikifika anarudi nyumbani katika kiota chake, anarudi hali ya kuwa tumbo lake limejaa sawa sawa. Hana sababu riziki, hana shamba, hana duka, hana sababu yoyote ya kumfanya yeye aende akale, lakini anatoka akitambua kwamba riziki yangu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana mshairi mmoja anasema, pindi pale ambapo nilipoyakinisha kwamba riziki yangu hawezi kula mtu mwingine, fatma'anna qalbi, nilipokutambua kwamba kile ambacho inabidi mimi nikitumie hakuna yeyote duniani atakayekuja kutumia kile kitu isipokuwa mimi mwenyewe, fatma'anna qalbi, moyo wangu ukatulizana. Na ndio maana Mtume anasema hafi mwanadamu yoyote isipokuwa an yastawfi rizqaha, akamilishe nini riziki yake. Yaani maana yake wewe kama chakula ukiacha duniani nani atakuja kukila? Kila mmoja kwa duniani mtu aliondoka amefariki, maana yake hivi pumzi yake.
Kuna kwake vitu vyake vyote ambavyo ilibidi avitumie, ashafanyaje? Amevitumia na vimekwisha. Lakini naye anajua kwamba yeye vitu vyake ametumia vimekwisha? Hakuna. Yote yapo katika nini? Ujuzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika sema walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama masani as-su. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, wakati azungumziwa Adam alayhi salam, lau ningelikuwa nalijua nafahamu ghaibu yaliyofichikana, lastakthartu min alkhairi, ningezidisha kufanya ya kheri, wama massani yasu, wala singelipata mabaya yoyote, kwa sababu najua nikienda kona ya kulia nitapata ajali, siendi, naenda kushoto, nitanyosha barabara iliyonyoka. Lakini kwa sababu vitu vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala amevificha, tusimsingizie Allah mambo mengine kwamba kadari yangu, jambo langu, zungumza wiki hili la kwangu. Kuna mambo katika ghaibu ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe hautoulizwa. Yaani kuna vitu ambavyo vipo utaulizwa na kuna mengine Allah hakuulizi kabisa. Kwa nini ulikufa? Allah hawezi kuuliza kwa nini ulikufa. Kwa nini uko hai? Kwa nini uko hai? Allah hana haja kukuuliza, sababu si vitu ambavyo wewe huvimiliki wewe mwenyewe. Haumiliki kifo chako wala haumiliki uhai wako. Maana nikikuuliza nakuuliza jambo ambalo mwenyewe hauna nini? Hauna taaluma nao. Lakini utaulizwa kwenye mambo ambayo umeamrishwa uyafanye na hukuyafanya. Yale ambayo uliambiwa fanya haukufanya, haya utaulizwa. Muda wa swala umefika, haujaswali, utaulizwa kwa nini haujaswali? Mimi mgonjwa, sawa, nimetoa maelekezo kwa kupitia Mtume, ukiwa kusimama huwezi, swali hali yako umelala. Swali hali yako umekaa, kukaa pia siwezi, lala, kulala pia siwezi, ashiria na kuashiria pia swala, kama vile kwenye rukuu, kwenye sijida huwezi. Yaani udhuru wako wote utakapoishia, basi hapo kwenye udhuru wa mwisho hapo fanya jambo hilo, ashiria kwamba mimi niko katika swala. Yaani maana yake hauna sababu ya kuto kuswali. Hapa nitakuuliza, usiponijibu nitakuadhibu kwa sababu hauna nini. Lakini jambo hili lipo katika imkania yako, katika uwezo wako kulifanya unaweza. Jambo ambalo wewe hulimiliki, huna uwezo nalo, Allah hamuulizi binadamu katika mambo haya. Ikiwa anasema lao ningekuwa nalijua mambo ya ghaibu ningeisha kheri wala singelipata majanga, maana yake nini? Mambo haya ni ya ghaibu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuficha ili ni katuficha kwa lengo moja tu, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni, akufanyieni mtihani, akupeni mambo mazito mazito, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akufanyieni mtihani nani miongoni mwenu nyinyi atakayefanya yaliyokuwa mazuri. Kwa sababu ukiambia bwana wewe utaishi miaka 30, sasa basi inshallah miaka 15 hii nafanya fujo, miaka 15 nafanya mazuri, naomba msamaha kwa Mungu anisamehe niingie peponi. Mantiki inakuja hivyo. Na kila binadamu kwa waza hilo jambo jepesi. Kwani vijana ngapi wanasema ngoja kwanza nifikie miaka 40 40 hivi nitaanza kuswali. Una guarantee kwamba utafika miaka 40? Hali ya kuwa siku mbili kabla umemzika mtoto miaka 2, hapo unategemea ufike 40 uanze kufanya, uanze kuswali. Siku moja kabla umemzika jamaa yako, rafiki yako wa karibu mwenye miaka kama ya kwako wewe, lakini bado unatumaini kwamba nitafika miaka 40 na mimi nitaanza kuwa kama mzee fulani yule ambaye yuko msikitini muda wote, mimi niwe kama yeye. Na nagombana na msikiti, mimi na msikiti, msikiti na yeye, kwa maana mambo ya ujana yote nishamaliza. Sio kweli. Ujana hauishi kwamba eti hawezi kuishi namna hiyo. Unaweza umri ukafika, na kwa sababu tayari ushamfanya Allah akashatia muhuri katika nafsi yako kwamba basi imepita, ukuta wewe miaka 40 unasema utafika 40, utafika na 60 na msikiti haugusi. Utasikia adhana, ngoja niende nyumbani nitakuja kusali. Hiyo jumla safari yako imefanyaje? Imeenda, hairudi tena wapi? Msikitini. Vitu vyote hivi ni tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makuraishi waliuliza sana kuhusiana na kiyama sana, lini kinakuja? Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusiana na kiyama, ayyana mursaha, lini? Allah anamfima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Maanake vitu vyote hivi watu wanaokuuliza mwisho wake ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeamua useme kwamba kiyama kipo, basi mengineyo hayo sio katika majukumu yako. Na ndio maana Na Jibril alayhi salam baada ya kumuuliza Mtume, Mtume akamwambia mal mas'ulu anha bi'a'lamu min as-sa'il. Basi moja kwa moja Jibril hakumwambia mimi ninajua, isipokuwa kaenda kwenye nini? Fa akhbirni an alamatiha au an ashratiha, niambie kuhusiana na nini alama zake, dalili zake. Kiyama hawiki kitakuwa lini? Niambie alamatiha, alama zake. Mtume anaeleza alama tatu, ijapo alama ziko nyingi. Alama ya kwanza Mtume akasema an talida al-amatu rabbataha au rabbiha. Kusema rabbatiha au rabbiha, kusema rabbi tusije tukafahamu kwenye lugha ya kwamba kusema rabbi Mungu moja kwa moja, rabbi ina maana ni tofauti, yani neno moja lakini ina maana sawa. Yani naofia ufahamu kwamba alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa ukiniambia rabbi antalida, mtu anazaliwa anamzaa Mola wake, inakuwaje? Lugha ya Kiarabu ina neno moja ina maana zaidi ya moja. Antalida al-amatu rabbatiha ni kijakazi wa kike kumzaa bwana wake au rabbiha, kumzaa ni wa kike au wa kiume. Okay. Allah anasema walladhina hum lifurujihim hafidhun, katika sifa za waumini, walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wamezihifadhi, yani maana yake hawaziendi kinyume na nini, na sheria. Illa ala azwajihim, isipokuwa hutumia vile ambavyo Allah amewapa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au vile ambavyo vimemilikiwa kwa mkono wao wa kulia, maana yake ni watumwa wa kike. Fa innahum ghairu malumin, hao hakuna nini, hakuna tabu wala lawama au maneno yote atakayozungumza. Inawezekana kwa alami alana, ulimwengu wetu wa sasa hatuna nami nini, mazingira hayo hayapo. Yashafanyaje? Nazungumzia kitu ambacho kipo, maana Qur'ani inazungumza, maana yake kama hakipo kitafanyaje? Maadamu kilikuwepo, kwa sasa hakipo, maana yake kuja kwake kitafanyaje? Kuja kitakuja. Yaani inawezekana nikaa kuna mubalagha, lakini kilikuwepo, utumwa ulikuwepo, si ndio? Hivi sasa sura ya utumwa haifanyaje? Haipo, sawa. Lakini si ajabu ikatokea tena kwa mara nini, kwa mara nyingine ikafanyaje? Ikawepo. Mtolee mfano wa zama zile, an talida al-amatu rabbataha, maana yake ni nini? Kuwa bosi huyu ana mke lakini ana mtumwa wa kike, kamnunua mtu ni mtumwa wa kike. Sheria ya Kiislamu inamruhusu kufanya nini? Kukutana na huyu mtumwa nini wa kike. Maana yake anafanyaje? Anammiliki. Tukisema mtumwa ni yule ambaye anafanyaje? Anayemilikiwa, anayemilikiwa. Na kama unamiliki kitu, maana yake unaruhusiwa kufanyaje? Kama unamiliki kitu unaruhusiwa kufanyaje? Kukitumia. Sawa jamaa? Atende Kiswahili fasaha. Kama unakimiliki kitu, maana yake unaruhusiwa kufanyaje? Kukitumia. Maana yake yule ambaye amemnunua mtu anammiliki mtu, achana na mke, sio kusudi mfanyakazi. Yaani tuondoe lugha mtu kwamba kamchukua mfanyakazi mtoto wa watu kamtoa nyumbani kwao, sio Mwanza, sio Kigoma, sio wapi, kamweka ndani mfanyakazi anamlipa. Mtumwa halipi. Mtumwa afanyaje? Sasa mfanyakazi, maana yake mfanyakazi sio mtumwa. Na kuna muda watu tunafikia daraja hizo kwamba kwani mtumwa sasa mfanyakazi? Hakuna usawa kati ya mfanyakazi wa ndani na mtumwa. Mfanyakazi wewe akiamua basi nimetoka kazi yako naondoka, naondoka. Lakini mtumwa hawezi kuondoka mpaka ufanyeje? Wewe utoe idhini kwamba sasa nimekuacha huru, nenda. Yule unamiliki. Mfanyakazi haumiliki, unamiliki tu kazi zake, kwamba unamiliki kwa muda ambao yeye anafanyaje? Anafanya kazi. Akikataa basi, akiona kazi haimlipi anafanyaje? Anaondoka. Huyu bosi ana mke na ana mtumwa wa kike, na sheria imemruhusu kufanyaje? Kukitumia kitu ambacho anafanyaje, au ma malakat aymanukum, kile ambacho unachokimiliki unaweza kufanyaje? Kukitumia. Huyu bwana mkubwa akamtumia, akafanyaje?
Mtumwa kumzaa bwana wake, kumzaa bwana, kwa maana mama atakuwa ni mtumwa, si ndio? Mtoto anakuwa mtoto anaenda kwa mtumwa. Yaani nazungumza kidogo ili tufahamu wote kwa pamoja. Mtoto ni wa nani? Wa bosi, si ndio? Mtoto wa bwana, si ndio? Kwa hiyo mtoto wa bwana naye anakuwa nani? Anakuwa bwana vile vile, si ndivyo? Huyu mtumwa kamzaa nani? Hapo tumefahamu kidogo sehemu ya kwanza hii, tumefahamiana. Maana yake ni hivi, mtumwa amemzaa bwana wake, kamzaa kiongozi wake, kwa sababu huyu mtoto ni damu ya nani? Ya bosi. Maana yake yeye mtoto ni bosi kwa nani? Ni bosi kwa nani? Lakini sheria ya Kiislamu pamoja na ikhtilafu za wanazuoni, maadamu huyu mtumwa atakuwa amemzalia huyu bwana nani mtoto, lazima huyu mtumwa afanyeje? Abaki aachiwe kuwa, abaki kuwa ni huru, aachiwe. Kwa maana ili mtoto, maana mtoto anakuwa mtu mzima, atakuja kukutana na mama yake tena mara nyingine, kwa sababu bado ni mtumwa. Akibaki katika utumwa, maana mtoto ni bosi, huyu abaki kwa miliki ya nani? Ya baba. Baba akiondoka, nani anamiliki mtumwa? Akiwa kiume, maana yake atakutana na nani? Na mama yake. Huyu madamu kamzalia bwana mtoto, sheria inasema huyu mama afanyeje? Aachwe huru. Anaachwa huru kwa sababu gani? Kwa sababu ya nani? Ya yule mtoto alofanyaje? Aliyemzaa. An talida al-amatu rabbatha, kumzaa mtumwa bwana wake. Mbili, wa an tara al-hufata al-urata al-ala, kuwaona hufat, watu watembea peku. Na bahati mbaya huenda sasa hivi mazingira ambayo yamezoeleka sasa kuona watu watembea peku, lakini sio haijakusudiwa peku hii urata, tena watembea uchi. Inawezekana kama mwanamke kama mwanaume. Mengineo hizi niseme ni alama, hakuna ambacho kinafichikika hivi sasa. Ile kauli ya Mtume kasiyatu ariyat ipo sahihi, ipo iko wazi. Kasiyati wanawake, kasiyatu na ariyat, wamevaa lakini wako nini? Wako utupu, hawajavaa nguo. Ikiwa anaweza mwanamke akatoka nyumbani kwake na nguo ambayo alimpasa alalie, ilikuwa anafanyaje? Alalie yeye na mumewe, au alalie nyumbani kwake, anatembea nayo mtaani, amevaa. Kiuhalisia kwa macho sema amevaa, lakini amevaa kavaa, lakini bado yuko nini? Bado yuko utupu. Kasiyatu ariyat, utakuta wamejaa mtaani kasiyatu na wamevaa vizuri, lakini kwa mavazi hayo mazuri ambao wana yule ni mazuri, ariyat, wako nini? Wako utupu, hakuna yani sasa kama hajavaa chochote. Wa antara alhufata alura, na kuona watu wanatembea peku, alurata wanatembea uchi, alala ala wawajadaka ailan faaghna, mafakiri ukuta hawa watu hawa ruau shat, wachunga wa mifugo, yatatawaluna fil bunyan. Hadithi imekuja na mafumbo. Lengo tunakuja pale kwenye idha usida al-amru ila ghairi ahliha fantadhiru saa. Sawa, watu tunakuta hawana nguo, mafakiri, kisha hawa watu wakapambana wakapata pesa. Hivi hawa mtu ambaye asili yake yeye sawa ni fakiri, ukimpatia majukumu katika ukampatia mamlaka, wategemea atafanya nini? Utafanyika uadilifu? Utafanyika uadilifu? Jamani, mimi sina uwezo, niko vibaya sana. Nikajipiga piga, nikatafuta cha kufanya bwana, nikarudisha wananchi wacheke, jamani, nipeni ubunge, nipeni mfano, simkusudii yote katika kwenye maeneo haya. Nazungumza kwa sababu ni dunia, ni dunia yetu.
Akitafuta mtu amepata darasa moja basi, mzee fulani na watu atanisaidia kupata grupu fulani, kijana fulani na watu grupu fulani, nitawapata vijana pale. Kisha baada hapo, jamani, mimi nagombania ubunge, kwa hiyo chukua chochote kitu hiki nifanyeje, nipeni kura zenu. Soka fanya wazi wazi, hapo inaonekana wanatoa rushwa, yaani chini ya carpet, nyuma huko, nyuma nyuma, watu wakafanya siri zao. Hawa watu wakafanya kazi yao, watu wakampigia kura akawa kiongozi, sawa. Baada ya kuwa kiongozi akaenda bungeni, ategemea atakukumbukeni. Ndo kashafika bungeni tayari, kila kikao cha bunge kuna fungu linaingia, mtakumbuka. Kama akatuambia tufanye mengi, mbona baba yetu bado anabaki na bunge, mbona haiendi, haifanyaje? Maana yake ni hivi, mkiwapatia majukumu watu ambao asili yao walikuwa ni mafakiri, mnaongeza nini? Mtaongeza ufisadi na uharibifu. Yeye anataka kujenga apate ufahari, sio nyinyi mfanyaje mpate maendeleo. Anataka kujenga apate nini? Ufahari, aendeleze kwamba mambo haya sisi kupata mimi toka vipigo vimepigika sana maisha. Sasa ngoja nilipize kisasi kwa nini? Kwa hizi nilizozipata hizi za wananchi wamenipa kura wenyewe, mimi nifanyaje? Mimi najijenga kwanza, jenga ghorofa, ushindane. Wewe unasemaje? Mimi naweka ghorofa 220, 50. Miaka minne ikiisha, mwaka wa tano, kabla mjaenda kwenye uchaguzi, naridhisha kidogo, mnaridhisha tena miogo mara nyingine. Hawa, hiyo ndio lengo la hadithi, kwamba kwa maana mkiwapatia wa majukumu watu ambao sio ahluha, sio watu hayo majukumu, ni mtu ambaye ana laki nyingine, ana asili fulani nyuma, sawa. Ukimpatia majukumu kama hayo, anaongeza ufisadi na uharibifu, ataongeza kiyama. Anaibia kiyama kwa nini? Maana yake kwenye majengo kuna ufisadi, kuna uharibifu, kuna mambo mengi yanatokea. Kiyama kinakaribishwa. Kisha Mtume na baada ya hapo falabitha maliyan, ukapita muda kidogo. Thumma qala, kisha Mtume akasema, ya Umar, ewe Umar, atadri man sail, hivi unafahamu nani alikuwa anauliza maswali? Umar akasema, faqal Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio ajuzi zaidi nani ambaye alikuja kuuliza maswali. Mtume akasema, fa innahu Jibrilun, hakika alikuja hapa kwenye kikazi hiki alikuwa ni Jibril, atakum, amekujieni, liyuallimakum dinakum, ili akufunzeni dinukum, dini yenu. Kwa masahaba walikuwa wamekaa, walikuwa wanafanyiwa marejeo kwamba hivi ndivyo nini ndio Uislamu wenyewe, kuanzia Alislamu mpaka nini ihsani, na haya mengine yote ambayo yaliyoulizwa. Yote haya yanataka kudhibitisha kwamba kiyama ipo, kipo. Dalili ndogo ndogo ambazo Mtume amezisema ni hizi, lakini sio zote. Tuje katika uhalisia mwingine, tuangalie aya za mwanzo katika juzu amma, sura ya kwanza, idha shamsu kuwirat. Qur'ani inaelezea vitu ambavyo akili inakataa, lakini ndio uhalisia wenyewe. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha al-isharu utilat wa idha alwuhushu hushirat. Kuna aya 10 takriban zote zinaelezea maudhui hii. Mpaka sehemu ya kwanza tu hizi mbili aya za mwanzo tatu za mwanzo, wa idha albiharu sujirat. Katika miongoni mwa alama za kiyama, aya hii nachukua tu aya za mwanzo hizi tano za mwanzo, mengine tunataka tuyaache vile vile. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokuwa limekunjwa kunjwa. Takwini maana kufanyaje? Kufanyaje? Kukunjwa. Ingia katika ulimwengu wa sayansi, kwa ukubwa wa jua na mengineyo, jua kukunjwa, akili inafanyaje? Kwanza akili lazima ikatae. Jua linakunjwa kwa ukali huo na ukali wa huku kuna maili mamilioni, lakini jua tunalipata hivi. Jua nani ambaye anaweza kulikunja jua lenyewe? Wa idha nujumu nkadarat, na pindi pia nyota zitakapodondoka. Wa idha aljibalu Wanyamapori watakapofanyaje? Watakapokusanywa. Wa idha albiharu sujirat, pindi bahari zitakapowashwa moto. Kwa hiyo maana yake jua litafanyaje? Litafinyanga finyango, nyota zitafanyaje? Zitadondoka, maana yake uhai hamna tena. Milima itafanyaje? Itaendeshwa. Na kama aya inavyokuambia, alam naj'al al-ardha mihada, hivyo tuliifanya ardhi hii kuwa ni tandiko, waljibala. Sasa ikiwa kama kigingi cha ardhi kimeondolewa, ardhi inaenda, kuna ardhi tena? Na ikhtilafu ahlul ilmi, je, ardhi ya kiyama itakuwa nafsi ardhi hii hii, ardhi itakuwa ndio hii au ardhi nyingine? Wako wanasema itakuwa ni hii hii, itakuwa ardhi nyingine. Kwa sababu gani kwa ardhi nyingine? Aya ndio zinazojieleza kwamba milima itaendeshwa, na ikiwa kwamba Allah anatuambia kwamba ardhi hii ameitandika, kisha milima ikawa ni vigingi hivi, ukiondoa jiwe katika, ukiondoa gundi ambayo iko katika nini, katika kabati kule, kabati inafanya inajikunja, si ndio? Kabati jipya ukilikunjua kisha ukiweka jiwe hapo, ukiondoa jiwe inafanyaje? Ukienda inafanyaje? Inajikunja, si ndio? Maana inajiondoa tena upya, si ndivyo? Ikiwa kwamba dunia hii Allah ameitandika kisha mlima ukawa kigingi, kigingi hiki kizuizi hiki kikiondolewa, ardhi inaenda. Maana inawezekana ardhi kuondoka kwa ardhi, kauli kule wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi ikatoa nini? Vizito. Inawezekana kwa namna hiyo, ama baada ya kuwa tayari ardhi ishaondolewa, kisha watu wakafanyaje? Wakatoka pale kwa namna nyingine. Hiyo iko katika elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini alama za kiyama, idha shamsu kuwirat, pindi jua itakapokusanywa, itakapo nini? Itakapofinywanga finywanga. Sio hivyo. Hii aya sura hii ya kwanza, idha samau infatarat, pindi mbingu itakapopasuka. Yaani maana yake mbingu itafanyaje? Itapasuka. Jua litafanyaje? Litakusanywa. Ardhi itafanyaje? Itaondolewa na yenyewe, milima itafanyaje? Itaendeshwa. Bahari itawasha moto. Bahari itafanyaje? Sujirat, itafanyaje? Wa idha alquburu bu'thirat, ni nini? Makaburi yatafanyaje? Yatakapofufuliwa. Namna gani bahari inawaka moto? Kivipi inawezekana bahari kufanyaje? Kuwaka? Nadhani watu wa biology wanafahamu wenyewe. Watu wa physics, chemistry wanajua namna gani inawezekana. Lakini sio ajabu mpaka hivyo ziko baadhi ya bahari moto unawaka na volcanic, si ndivyo? Dalili mojawapo. Lakini ikiwa nitakusema kwamba bahari namna gani bahari inawaka moto, jambo la kwanza maji na oxygen. Sawa? Maji na nini? Maji na oxygen na carbon. Yana hewa nzuri na hewa chafu. Na ndio maana samaki wana uwezo kuishi kwenye nini? Maana kuna hewa ndani yeye, kwa namna yake anavuta hewa nzuri, sio carbon peke yake. Kwa hii hewa nzuri iliyo ndani ya maji, endapo hii hewa ambayo iko ndani ya maji ikiondolewa, ikabaki carbon peke yake, maji yanapata msuguano, yanafanyaje? Yanafanyaje? Maana yake hivi, kinachozuia bahari isiwake ni mchanganyiko kati wa oxygen na nini? Na carbon dioxide kwa pamoja. Maana yake kuna nini? Imepoza nini? Imepoza moto. Oxygen inapoza nini? Joto lile la nini? La mzunguko wa maji. Jamani, umeme unatokana na nini? Umeme wetu unatokana na nini? Si Mtera, Kidatu, Morogoro, si ndivyo? Ndio nafanyaje? Maji yanafanyaje mpaka umeme unapatikana? Yaani ni vitu vyepesi kuviunganisha kwa pamoja. Ikiwa maji haya ndio umeme huu tunaotumia asili yake ni nini? Ni maji. Maana yake maji kuna kitu inafanya nini moto ufanyaje? Upatikane, si ndivyo? Kwa moto kule kule ni sehemu maalum imetengenezwa. Lakini bahari yenyewe ambayo hii bahari tunaifahamu sisi, sawa? Hiyo bahari maji yake ikiondolewa ndani yake, ndani ya bahari oksijeni yote ikiondolewa, ikiwa haipo, ikabaki kama ni peke yake, bahari inafanyaje? Inawaka. Ndio maana Mungu anatuambia wa idha albiharu fujirat au idha albiharu sujirat, pindi bahari inafanyaje? Itakapowashwa. Maana yake hii oksijeni inafanyaje? Allah anaiondoa, inabaki kama ni peke yake, moto unafanyaje? Wa idha alquburu bu'thirat, na pindi makaburi yanafanyaje? Yatakapofufuliwa. Ukija idha samau shaqqat, pindi Na hapa na mbingu itakapo nini? Inshiqaq, itakapopasuka pasuka. Wa idha al-kawakibu intatharat. Kuzungumza katika imani, kuzungumzia kiyama ni jambo jepesi kwamba, lakini hizi katika alama kubwa, maana hizi ni alama za mwisho. Ikitokea hizo majua halipo, maana yake nimezungumzia hili kwa sababu kwenye maisha yetu haya kuna sayansi imeendelea sana kiasi cha kwamba watu wana uwezo kuhama kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine. Lengo la kuangalia katika sayari nyingine ni nini? Lengo la kikawaida kwamba tunatafuta maisha katika upande nini mwingine, kwamba je, sayari ya ardhi ambayo inazungumzwa sana kwamba je, uhai watu wanaweza kuishi ndani yake? Ndiyo, inawezekana aliyepata fikra hii ya kwenda kwenye sayari nyingine, nadharia kwamba ukiwa duniani na kwa sababu Mungu anasema tayari kila kiumbe ambacho kipo duniani kifanyaje? Kullu nafsin dha'iqatul maut, sawa? Watu wote watafanyaje? Watakufa. Tafuta sehemu ambayo unaweza mtu ukikaa usife. Ukikaa ufanyaje? Hautakufa. Na ndio maana Allah anajua kwamba hawa binadamu wanatafuta sababu nyingi za kubaki kuwa hai. Sasa mimi nataka niwaambie, muda wa kiyama ukifika, hata kama ukiwa katika sayari ya namna gani yenye uhai namna gani unaofikiria wewe, lazima ufanyeje? Uondoke. Sayari zote ambazo tunazungumza hapa, jua tayari lifanyeje? Lishafinyangwa tayari. Hizo sayari zinafanyaje? Zipo? Eh? Tupitie sayansi hiyo hiyo, jua sayari zitakuwepo? Abadan. Abadan, haiwezekaniki. Maana yake ni nini? Inidamul haya. Sehemu hiyo nini? Inakuwa imekosekana nini? Maisha. Allah pia alikuwa swali vile vile. Hivi mnaonaje? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Qul, waambia Muhammad, ara'aytum, hivi mnaonaje, mnafikiriaje? In ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, kwamba Allah amefanya kwamba mnaishi ndani ya kiza nyinyi ni miaka yote mko usiku, ila yaum al-qiyama, mpaka kiyama itafanyaje? Itaposimama. Yaani wewe hujui ukilala umeamka ni kiza, kwenye kiza unalala, kwenye kiza unafanyaje? Unaamka, kwenye kiza utafuta maisha, kila kitu ndani ya kiza. Man ilahun ghairu Allah, hivi kuna Mungu gani mwingine asiyekuwa Allah? Yatikum bidhiyai, atakayekuletea nini? Mwangaza. Afala tasmaun, hivi hamsikii? Qul, waambia ya Muhammad, araaitum, hivi mnaonaje? In jaala Allahu alaykum an-nahara sarmada, ikiwa Allah atakupeni usiku mchana tu, in jaala Allahu alaykum an-nahara sarmadan, mnaishi milele nyinyi, hakuna mchana, hakuna kiza, yaani siku zote mmefanyaje? Mko ndani nini? Ndani ya mchana, ila yaum al-qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bilailin taskununa fihi, hivi nani Mungu gani mwingine atakayekujieni bilailin, na usiku, taskununa fihi, mtakaofanya nini? Utulivu katika usiku huo. Afala tubsirun, hivi hamuoni? Waja'alna an-nahara ma'asha, tumefanya usiku mchana nini? Muda utafuta maisha. Waja'alna al-laila libasa, usiku kuwa ni vazi, sakina, utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia amejalia usiku na mchana, sawa, utulivu. Usiku na mchana tutafuta nini? Tujue masiku, tupate hisabu, sawa. Waja'alna al-laila wan-nahara ayatayn, tumejalia usiku na mchana ni alama mbili. Famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum. Mchana huu ni muda wa fadhila, kutafuta riziki na mengineyo. Walitaalamu adada sinina wal hisab, usiku na mchana, ili pia mje mtambue, mjue adada sinina, idadi ya miaka, wal hisab, kama hesabu yake iko vipi. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila jambo tumelisherehesha, liko wazi, tumelibainisha. Maana yake sisi Allah tuota, yani sisi wewe tulikuwa tunaifikiria kuna namna ya kujua, lakini Allah akajia wazi kwamba mchana peke yake hamwezi kukaa, hawezi kupata utulivu.
Usiku peke yake huwezi kupata utulivu. Kwa izdiwaji, mchanganyiko kati ya usiku na nini na mchana. Muda huu maisha yako, riziki yako, kula yako, vitu vyako vitafute, na muda huu rudi nyumbani, kaa chini, pumzika, lala, pata sakina na utulivu. Lakini pia muda huo huo adada sinina alhisab, mtambue idadi ya nini ya miaka. Mwaka gani huu, mwaka gani umepinduka, mwaka mwingine uko na idadi. Lao kwa mchana peke yake, dada mwaka anajua. Ikiwa siku peke yake, dada mwaka anajua. Kwa izdiwajia, mchanganyiko siku na mchana, maisha yapatikane, utulivu upatikane, utambue idadi ya miaka inafanyaje inapokwenda. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekiweka nini, fassalnahu, tumekielezea kwa uwazi kabisa. Hadithi tunayozungumza ni katika jawami, imekusanya ndani yake ibadati wa muamalati wa aqaid. Imekusanya ndani yake ibadati wa muamalat wa aqaid wal akhlaq. Imekusanya ibada, as-sala na mingineyo. Imekusanya akhlaq, ihsan kwa maana ihsan akhlaq, aqaid kwa maana imaniyat alislamia. Katika sehemu ya kwanza ya Uislamu ni ibadat. Baada ya shahada, vinaofuatia baada ya shahada kwanza nini? Ibadat, as-salatu waz-zakatu was-sawm wal-hajj, kulluha ibadat. Sala ni ibada, funga, zaka, hija. Kati ya hizi ibada zote ambazo zimezungumzwa katika hii hadithi, kuna ibada badania wahdaha, ni ibada ya kimwili tu, as-sala. Swala haitaki utoe pesa yako, swala haitaki utoe chochote katika nani yako wewe, toa muda wako, ni mwili wako ufike sehemu ya swala na nafsi yako na akili yako iwepo swali basi. Hakuna deni, hamna na kwamba toa shilingi 10, shilingi toa 2000 ndio ungie msikitini uswali. Ama zaka fa huwa badania malia, na zaka nao kama ni malia peke yake, ni mali peke yake, utatoa mali yako peke yake. As-sawmu fa huwa ibada badania, saumu ni ibada nini? Badani. Mwili unafanyaje? Mwili unafanyaje? Mwili unaofunga. Ama haji fa huwa badania malia, hija ni ibada nini? Ya kimwili, sababu huwezi wala naenda hija kama Kitanzania au hija inafanyika Maka, si ndivyo? Kwa hiyo inabidi kwanza uwe na pesa mali uwepo ya kufikisha huko na mwenyewe ufanyaje? Uende. Ama thania, sehemu ya pili ya swali ambayo pia aliuliza aqaid, imaniyat. Hii vitu lazima tuwe tumeviingiza katika mioyo yetu, imaniyat. Lana imani ma waqara fi qalbi, imani kile ambacho kimejuza katika nini? Katika moyo. Kutamka shahada sio jambo jepesi kama imani yako haiko sawa sawa. Yaani ukiwa ni Muislamu inawezekana ukaswali au usiswali, lakini ukiwa na imani kuto kuswali kwa kweli tabu, na ukiwa kuna swali la kupita utapata tabu mdogo utakapokuwa sijaswali. Kwa sababu gani? Nafsi inafanyaje? Moyo unafanyaje? Moyo unakusukuma kwamba bwana, vipi, mbona umeacha imani? Unajua thamani ya swala. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimi as-salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Swala inazuia maovu na machafu. Sasa wala dhikrullahi akbar. Ikiwa kwamba swala inazuia haya na nafsi yako bado ina islamia, unasema bana, nitaswali siku nyingine, nikipata muda nitafanya nitaswali. Lakini ukiwa na daraja ya pili, imani yake, maana yake ni hivi, imani itakusukuma usiache, uende ukalifanya ile jambo japo wewe kuna mambo mengine yamefanya yamekuzuia ama sio kukuzuia, yamekutinga, lakini imani, moyo utakusukuma uende ile swala. Jambo la pili ni hamu zaidi, ni hamu, ni jambo muhimu sana kuwa nalo, kuamini, kumwamini Allah. Humuoni, lakini kwa mweka na nafsi yako kwamba Allah mimi ananiona. Kuamini mitume, haujamwona mtume mwenyewe hata mmoja, lakini kaamini kwamba hiki mtume ni kweli, Allah alina mitume. Kuamini vitabu vyake, Qur'ani, Taurati, Injili. Hii Qur'ani ina jambo lake. Pata muda inshallah siku nyingine taelezea maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi akielezea katika aya moja, anasema waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, ya rabbi, watu wangu wamefanya wamehama hii Qur'ani. Kipengele hiko inshallah tutafanya maudhui yake siku nyingine. Allah afanye pesa, tutaona namna, kuna namna ya Qur'ani kuihema. Yaani Qur'ani sio tu kwa maana ni kitabu kipo basi, alisoma amesoma, aliacha ameacha, amefahamu hajafahamu, ameondoka. Kutu vitabu vyake, kuamini mitume yake, kuamini siku ya mwisho, kwa maana ipo siku mimi na wewe tutakuwa hatupo. Kwa sasa hivi hakuna anasema kwamba mimi siwezi kufa bwana, kwa sababu tunazika jamaa zetu, tunazika ndugu zetu, watoto wetu, baba zetu, mama zetu, shazika wengine. Maana yake wanasema wote tutakapokuwa mimi nitaondoka, ama sina mahali. Lakini je, hiyo siku kufufuliwa ipo? Ikiwa haipo, lakini mimi naamini hiyo siku ipo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema siku nini ipo. Unajua hii imani, lau kungelikuwa hakuna hisabu, kungekuwa hakuna siku ya mwisho, palikuwa hakuna haja ya mwanadamu kuwepo duniani. Ndio uhalisia ulivyo. Sasa nakwambia ufanye nini wewe? Yaani hakuna kuhesabiwa, si ndio? Hakuna kuhesabiwa. Kwa nini unaswali? Kwa nini unafunga? Hivyo ukiswali malipo yako unapata, unapewa mkononi. Malipo ya fungo unapewa mkononi. Malipo ya zaka unapewa mkononi. Ya hija. Kwa nini unafanya vitu vyote hivi? Kwa nini unaishi na watu vizuri? Malipo yako yako wapi? Yako wapi? Lau siku ya mwisho ingelikuwa haipo, hakuna hisabu, hakuna maana kwa nani? Binadamu. Ndio Allah mwenyewe atuuliza, fahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani mnajifikiria kwamba tumekuumbeni hizi basi bure bure tu, wa annakum ilaina la turjaun, kwamba hii hamrejea, hamna kwetu sisi hamtarejea. Fataala Allah, ametakasika Allah malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Kwamba Allah saha, Allah ametakasika na upuuzi, hawezi kufanya kitu bila nini? Bila hisabu. Fataala Allahu malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar, yeyote yule atakayemwomba Allah ilahan akhar, akaomba na kijiungu kingine kidogo dogo alichotengeneza yeye mwenyewe, basi andae kidogo burhana lahu, andae ushahidi kwamba mimi nina ushirika na huyo jamaa. Wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi, atakayeniabudia mimi, yani Allah, kisha akaongeza na kiungu kingine kidogo dogo, la burhana lahu bihi, hana ushahidi, hana uthibitisho kwamba hiki kiungu kina ushirika na Mungu hakina. Fa inama hisabuhu inda rabbi, hakika huyo mtu hisabu yake kwa nani? Innahu la yuflihul kafirun, hakika kwa Allah hawezi mtu kumpinga Allah akafanyaje akafaulu. Qul rabbi ighfir warham anta khairur rahimin, nasema ya Muhammad, rabbi ighfir, e Mola wangu samehe, warham, nirehemu, fa anta khairur rahimin, na wewe ni mwingi wa wenye kutoa rehema, wenye huruma. Ndio katika imani, ibadat, imaniyat, akhlaq, ihsani ni akhlaq kwa ujumla wake. Alladhina yunfiquna fi sarra, wanaotoa wakati wa shida, wakati wa furaha, wadharra, na wakati wa dhara na madhara, walkadhimina alghaidha, na wakazuia hasira, wakati muamalat, muamala bil akhlaq, walkadhimina alghaidha, na wakazuia hasira zao, walafina anin nas, na wakatoa msamaha kwa watu. Wallahu yuhibbu al-muhsinin. Katika hadithi Allah pia anasema vile vile, asiyesamehe hawezi kupata msamaha, ambaye yeye hawezi kufanyaje kusamehe, la yafu la yaghfir, ambaye asiweze kufanyaje kutoa msamaha, yani yeye kumsamehe mtu hawezi, la yaghfir, asitegemee kama anapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yarham la yurham, asiye na huruma hawezi kufanyaje? Yani maana yake ni vipi? Tupeane, nimekukosea nisamehe, utapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni rehemu, nionee huruma, sawa, hawana kuonea huruma vile vile. Lakini kwa wewe hamna huruma, hakuna msamaha, kisha baada hapo unamlilia Allah nisamehe, wakati wewe kusamehe kitu kidogo hauwezi. Huwezi kufungua ile milango ya rehema na nini na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunarudi hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kwa wenye kusikiza maneno yaliyokuwa mazuri na kuyafanyia kazi, Na kwa sasa insha Allah nadhani muda wa adhana,